Karibu sana kwenye video zetu za kujifunza TEHAMA. Siku ya leo nitaenda kuonyesha jinsi gani ya kutengeneza poster kwa kutumia artificial intelligence, yani AI. Siku ya leo utakuwa pamoja na mimi Charles Mwanga, endelea kufuatilia mafunzo haya. Siku ya leo tutatengeneza poster kama hii ambayo inaonyesha tutatengeneza poster hii. Ndio poster, ni mfano wa poster ambayo imetengenezwa kwa kutumia artificial intelligence. Hii poster haijatumia aina yoyote ya Adobe wala haijadesigniwa na mtu, imedesigniwa kwa kutumia akili ya bandia. Tutaenda kutumia cha muhimu cha kwanza kuwa nacho, utatumia ChatGPT ikuandikia maelezo ambacho unataka kucreate. Kwa mfano ChatGPT nimeambia ni create poster ambayo inahusiana na vyakula, na hiyo ndio hiyo hapo. Lakini nitatumia pia kitu kingine kinaitwa Ideogram. Ideogram hii ni mojawapo ya tools ambayo inatumika kudesign hizo poster kwa kutumia artificial intelligence. Shida kubwa ya hii tools inatumia lugha moja tu ya Kiingereza na haielewi lugha nyingine. Kwa hiyo ndio shida kubwa ya kutumia hiyo Ideogram. Lakini siku ya leo tutaenda kudesign hiyo poster, nitakuja hapa nitakopi haya maneno, nitakopi haya maneno mpaka hapa, Control C. Nitakuja kwenye akaunti hii ya pili, nita Control V, nitakuja nita generate ije kwenye mfumo huu wa resolution ya 1.1, lakini pia zote ziko sawa. Nita generate, itatumia dakika 3 kama sikosei, ni dakika 3 itatumia kumaliza kutengeneza hii poster, ni dakika kama 4. Sasa ikiwa natengeneza, nipende kueleza siku hizi dunia inabadilika kulingana na jinsi ambavyo mambo yanazidi kuwa. Sasa tunaona ishara inaanza kugenerate yenyewe, tunaona inaanza kugenerate hizo picha. Kwa hiyo dunia inavyokuwa, tunakuja kukuta kila siku dunia inabadilika, na tumeona picha ambazo zimegenerate ndio hizi hapa. Mfano nikikliki moja hapo utaiona jinsi ilivyo generate picha nzuri, lakini nikitakiwa inipe maelezo, inipe iwe na maelezo fulani. Nikitaka kuidownload nitakuja hapa, nitakuja nita download, nitaelekea kwenye hii quality ya JPEG kwa sababu ni free, nita download hii picha. Lakini pia nikitaka kurudi nyuma nitakuja hapa, nitakuja hapa, nataka kugenerate picha nyingine, nitakuja kwenye ChatGPT hapa, nitagenerate picha ya restaurant fulani, nitakuja nitaicopy scenario yote mpaka hapa. Hii ni restaurant, nataka ni generate picha yake. Nitakuja nitafuta maneno yote, nitakuja nitapaste yale maneno ambayo nitakuja nitapaste yale maneno ambayo niliyakopi, alafu nitakuja hapa nita generate, nitasubiria generate picha nyingine ambayo nimepaste hapo ambayo nataka ije na maelezo. Hii ambayo kidogo sikuiweka ije na maelezo, ndio maana imekuja kwa mfumo wa picha. Lakini picha ambayo imekuja hapo ni very quality, kwa unaweza kwa wale ambao tuna design website ni nzuri sana kwenye kudesign website. Hizi picha ni nzuri sana. Lakini pia tunataka yenye maelezo, je poster yenye maelezo na iwe ni nzuri kwa mteja. Nafikiri endelea kugenerate. Nimeshaandika complete.
Tumeona inavyokuja picha. Kwa mfano nataka nichukue hii picha hapa. Tumeona picha ilivyokuja ni quality nzuri sana, ni quality ambayo inaonyesha vitu vingi na vitu ambavyo vipo. Lakini kwa shida kubwa ya hizi picha zimeonyesha kwamba zinakuja kwa lugha ambayo sio Kiingereza sahihi. Tumeona mfano hii, mfano hii, mfano hii hapa. Tumeonyesha kuna lugha fulani hivi ambayo inachanganya kwa sababu ni artificial intelligence. Lakini kwa nataka nikuonyeshe jinsi gani unaweza kutumia kutengeneza poster yako nzuri kwa kutumia artificial intelligence. Kwa maelezo mengine unaweza kunitafuta kwa nambari zilizoko hapo chini kwenye description. Ninahusika pia na kudesign website, kudesign mifumo. Na usiache kunifuatilia kwenye social media zangu, naitwa Charles Mwanga. Tuonane katika wakati mwingine. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wengine wapate ujuzi huu. Asanteni sana.